Ni muda sasa umepita toka tuongee swala la mahusiano ya mimi na wewe, lakini sijapata mrejesho wowote wa jambo hilo, na mimi naona muda unazidi kwenda. Kuna ugumu gani?
Hakuna ugumu wote Brighton, ila kuna jambo linalonifanya nisiafikiane na ombi lako, na ndio sababu za pekee zinazonifanya niishi peke yangu. Sio kana kwamba sipendi kuwa na mahusiano, ila moyo wangu unakuwa mgumu kufifisha ndoto za matumaini kwa watu wengine.
Kuna jambo gani ambalo linazuia hapo? Kwa sababu najua ili ombi langu sio kwa ajili yangu tu, ni kwa ajili pia ya watoto wangu. Nataka waishi kwa furaha sasa hivi, na wewe ndio furaha yao. So please, hebu chukua maamuzi.
Siwezi Brighton, moyo wangu hauna utayari kabisa yani. Kama ni swala la kuwa na watoto karibu kama mama, nitakuwa nao, ila hilo la mahusiano, hapana.
Mariam, kwani kuna jambo gani linakusumbua? Naomba usiwe msiri wa matatizo yako. Naomba niambie matatizo yako yote. Mimi nitakusaidia kwa sababu ni mtu muhimu sana kwangu.
Moyo wenye hisia za wazi hauhitaji kujieleza. Mimi nimekuelewa vizuri sana Brighton, lakini moyo wangu unakuwa mgumu kwa sababu na tatizo lisiloweza kutatulika, na ndio sababu za pekee zinazonifanya nisikubaliane na ombi lako.
Hakuna jambo lisilotatulika mbele ya Mwenyezi Mungu. Niambie una tatizo gani?
Brighton, mimi ni mwathirika.
Ni kweli ameathirika au ameamua kunitishia ili nisimfuatilie? Haiwezi kuwa rahisi. Napaswa kujua ukweli wake katika jambo hili.
Brighton, majibu ya Bi Mariam yametoka. Naomba myapokee na myachukulie kama changamoto. Majibu ya vipimo vyetu vinaonyesha kuwa Bi Mariam ameathirika.
Dokta, umehakiki vipimo viko sahihi kweli?
Brighton, ni wajibu wa kila daktari kutoa majibu sahihi kwa wagonjwa wake kwa kile anachokibaini katika vipimo. Kwa hiyo hiki ninachozungumza nina uhakika nacho.
Mariam, umeathirika.
Ni kweli nimeathirika Brighton, na nimedumu na siri kwa muda mrefu sana, na ndio sababu za pekee za mimi kutokukubaliana na ombi lako, kwa sababu sikutaka kukua.
Pole sana Mariam. Kupata maradhi sio mwisho wa maisha yako, bali ni mustakabali mpya wa maisha ambayo unaenda kuyaishi. Mimi naamini kabisa hili tatizo lako haliwezi kuondoa ukaribu wetu na kutufanya tusiishi pamoja. Mariam, siku zote unapopata matatizo ndio mwalimu wa matatizo. Na matatizo yake usiyachukulie kama matatizo, yachukulie ni kama changamoto ambayo inaweza kumpata mtu yoyote. Na ndio maana kuna washauri, kuna viongozi wa dini, hata madaktari. Mimi naamini hili tatizo lako wala sio tatizo zito, wala usiwe mnyonge.
Nashukuru sana Brighton kwa faraja njema, ila naomba usinitenge kwa sababu ni mtu wa kwanza kujua siri hii.
Usijali, na mimi sitofanya hivyo tena kwa watu wengine. Ila mimi naomba ombi moja tu, naomba leo uhamie kwangu. Watoto wangu nimewaita, nahitaji tuzungumze. Lakini katika yale tutakayoyazungumza, naomba mioyo yenu iwe tayari kwa tutakachokizungumza kabla ya kufanya maamuzi.
Sawa baba, tunaweza kuzungumza.
Kwanza kabisa napenda niwashukuru kwa uvumilivu wenu wa hali ya juu katika kila kitu kilichojitokeza katika kipindi kigumu. Najua mlipitia kipindi msichostahili kulingana na umri wenu, lakini ndio changamoto katika kutimiza fumbo la uhai wa mwanadamu. Na kwa namna ya pekee nastahili kuwaomba msamaha sana kwa kile ambacho kilijitokeza. Natumaini sasa hivi nyinyi ni watu huru na sio watumwa wa maisha hasi tena.
Baba, tulishawahi kulizungumza hili kabla ya leo. Kwa Kwa hiyo sioni haja ya kuikumbuka jana yako kwa kile ulichokipoteza, ila kuikumbuka kesho yako kwa kile ulichokibakiza, ili kisiteketee. Kwa hiyo sisi Baba Mtakatifu.
Amen. Baada ya kusema hayo, napenda niwape taarifa kuwa nimezungumza na auntie yenu Mariam aje kuishi na sisi hapa nyumbani. Sasa kwa upande wake yeye ameshakubali, ila anasubiri ruksa yenu nyinyi, ila awe ni mmoja kati ya wanafamilia wa hii nyumba.
Baba, msemaji wetu ni wewe. Kama utakuwa umeridhika juu ya jambo hilo, sisi hatuna pingamizi, kwa sababu Auntie Mariam ni mzuri kwetu.
Eti Ana.
Baba, Chris amemaliza kila kitu. Aunt Maria, karibu sana.
Asante Ana, nashukuru.
Mariam, watoto wamekukubali, kwa hiyo tunakukaribisha kwa mikono miwili.
Asante Brighton.
Ah.
Cut, after shot, cheza, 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 cheza. Twende tumalize.
Tuanzie hapa hapa.
Mulika kwenye set, sawa? Action.
Nataka uniambie na Ana amekuwaje kule?
Ana amekuwaje kwani?
Kujifanya hujui. Kujifanya hujui kuwa ni
After shot, unajua kila kitu. Unajua kila kitu.
msaada!